Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Treni ya Kigoma, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Nambari zake za simu ni 0766 416 862 na mimi naitwa Felix Mwenda wa hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ipo episode hii ya tatu leo hapa YouTube channel Simulizi Mix. Kama uko na application ya SMX hapo, basi utakuwa umeisikiliza yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo sasa tulikuwa tumeona hawa wafungwa wa pande zote mbili, makundi haya mawili walikuwa wanahamishwa gereza, sijui walikuwa wanapelekwa wapi. Na kundi moja tuliona kulikuwa na mapacha Hussein pamoja na Hasani ambao hawa mara baada ya kuchoma kanisa na kuwa watu 2000 huko Zanzibar walikuwa wanakimbilia nchi za nje, ambapo baadaye walikamatwa na kurudishwa Tanzania kwa ajili ya hukumu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Wale mbwa sitaji kabisa hata wafike kesho yani. Jamaa wa kuitwa Clement mwenye tatu mwili mzima alizungumza pale na alikuwa anamtazama Dunga ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuzungumza na wenzake. Wewe tulia kwanza bwana. John alizungumza pale na alikuwa anamtazama mwenzake tu. Una maana gani kusema kwamba ni tulia ama unawaogopa? Clement aliuliza vile. Hapana, mimi siogopa, lakini na dawa yao. Alizungumza pale na huku alikuwa anawatazama akina Dunga. Taratibu sasa John alimsogelea Clement na kisha akaanza kumnongoneza maneno ambayo hayakuweza kusikika, na kisha wakatulia na kila mmoja akawa anafanya yake ndani ya lile gari. Wakati ya yote sasa akiwa anaendelea ndani ya lile basi la magereza na kuwalia askari sasa magereza wakiwa wanaotazama kwa makini kusudi wasije kuleta shida na kusababisha balaa njiani. Huko nje ya basi unaambiwa kwamba kulikuwa kuna ulinzi mkubwa kweli kweli, usiombe. Kulikuwa na gari mbili mbele na mbili nyuma, zote zilikuwa zimejaza askari magereza waliokuwa na silaha nzito nzito, sambamba na mkuu wa gereza ambaye huyu naye hakuweza kabisa kubaki nyuma kama kisigino. Walijikuta wakiwa wanafika kwenye msitu mmoja na kisha basi likasimamishwa, na kisha wakashuka baadhi ya askari magereza waliokuwa kwenye ile basi. Huko nje zilikuwa zinaonekana baadhi ya gari nyingi ndogo zilikuwa zinamulika mataa, huko pia zilikuwa zinasaidiwa na mianga ya tochi iliyokuwa inamulika kila sehemu. Wakiwa wako ndani ya basi walikuwa wakiona ile mianga ya tochi, na kisha wakawa wanawaona baadhi ya wafungwa wengine pia ambao hawa walikuwa wanashushwa kwenye zile gari ndogo kutokea magereza mengine. Hapa ni wapi hapa? Hasani alikuwa anauliza pale na alikuwa anaacha kusoma kile kitabu chake na kukaa vizuri kwenye kiti. Mimi hata sijui ni wapi hapa, alisikika vile mwenzake Hussein akiwa anajibu na huku alikuwa anachungulia dirishani kwa nje. Walianza kukusanywa sehemu moja waliofungwa waliokuwa wako nje ya lile basi, na kisha wakapangwa mstari mmoja kuanza kuhesabiwa namba. Mara baada ya zoezi la kuhesabiwa kuisha, wakaambiwa waongoze njia kuelekea kwenye ile basi kusudi waje kuchanganyikana na wakina Hussein. Mbona wananitisha hao watu, wanataka kufanya kitu gani juu yetu hawa? Alisikika John akiwa anauliza pale na huku alikuwa anashangaa tu. Hapa kuna usalama kabisa hata kidogo, kuna kitu hao watu wanataka kukifanya hawa. Clement alizungumza pale na huku alikuwa anatupia macho mlangoni kutazama wale wafungwa wengine waliokuwa wanaingia ndani ya basi. Kwanza aliingia jamaa moja mrefu mweusi na alikuwa amejaa mwili wake, utasema kwamba ni mchezaji wa mieleka wa WWE kule nchini Marekani. Na kisha alisimama mlangoni na kuwatazama wale wafungwa waliowakuta mle ndani, lakini akashtuliwa na kitako cha bunduki na ndipo alipoanza kupiga hatua kusogea mbele. Alikuwa anaitwa Kibabu huyo jamaa, na muda wote yeye alikuwa ni mtu wa kununa tu. Hakuna hata siku moja itumkuta akiwa anacheka. Yeye mwenyewe anakuambia kwamba kucheka ni dhambi kubwa sana, na ameletwa duniani kuto kutenda dhambi, bali kaletwa kuja kuhukumu watenda dhambi. Unaambiwa kwamba kila mtu hapa alikuwa na habari zake za kushangaza sana. Ukisema kila mmoja umfuatilie kesi zake, basi unaweza kujikuta unabaki mdomo wazi tu. Waliingia wafungwa wapatao 20, ukichanganya na wale 10 waliokuwepo mle ndani ya gari wanakuwa wafungwa 30, na gereza moja ndilo lililokuwa linaongoza kutoa wafungwa wengi, ambalo hili ndilo gereza la kina Hasani. Sasa nadhani mkuu, kila kitu kimekwenda sawa kabisa sasa. Mkuu wa gereza moja alimuuliza vile kamanda wa magereza msaidizi. Ya angalau sasa, japo sio idadi tuliyokuwa tunaitaka, lakini kwa kuanzia itasaidia sana. Nadhani mheshimiwa waziri atafanya mawasiliano na magereza ya mikoa ili kusudi tuweze kukamilisha idadi ya wafungwa tuliokuwa tunawahitaji. Kwani walikuwa wanahitajika wafungwa wangapi mkuu? Wangepatikana kama 100 hivi ingekuwa ni vizuri sana. Kwani wanakwenda kufanya kazi gani?
Maana tujawekwa wazi kabisa kwenye swala kama hilo. Alisikika mkuu wa gereza mwingine akiwa anauliza, na huku alikuwa anamtazama mkuu wake tu. Wewe kazi yako ni kitu gani? Kama sio kufuata amri unayopewa na wakubwa zako, kazi yako nyingine ni nini? Hii tabia ya kuhojihoji maamuzi wakubwa zako imeanza lini? Mkuu aliuliza pale kwa maki kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama yule ambaye alikuwa ameuliza swali. Hakuna hata mmoja aliyekuwa amejibu. Kila mtu alikuwa ametulia tu, amekaza uso wake, utasema kwamba anataka kutoa haja kubwa ambayo ilikuwa ni ngumu kutoka, kama vile wamekula mapera kutoka Njombe kule kwake na Felix Mwenda. Swala hili sihitaji kulisikia wala kuliona tena kuanzia leo. Nimeshawaambia kwamba hili ni agizo kutoka kwa mkuu wa nchi. Kwa nini hamtaki kunielewa? Alizungumza vile msaidizi wa mkuu wa magereza yote nchini, na huku alikuwa amechukia kweli kweli. Watu wote walikuwa wapo kimya mara baada ya kuona hakuna aliyekuwa na majibu pale pale. Sasa mkuu aliotaka kila mmoja aingie kwenye usafiri wake, na ile basi likachukuliwa na yeye, na tena kwa ulinzi mwingine maradufu zaidi, na kuondoka katika eneo hilo. Sasa nadhani nitafanyaje mpaka nisafiri hiyo siku? Bundala alimuuliza pale mke wake, na huku alikuwa amelala kitandani tu. Wangapi wanasafiri mume wangu bila tiketi? Wewe nenda hiyo Jumanne kapande, wakikushika utalipa faini na safari itaendelea. Wasiwasi wako uko wapi sasa jamani? Rehema alizungumza pale, na huku alikuwa anamtazama tu mumewe Mr. Bundala usoni. Lakini sijawahi kabisa hisia kusafiri na treni, ndio mara yangu ya kwanza najua. Alafu nataka niende kwa staili kama hiyo kweli? Wewe naona bado unazipenda hizi dhiki ambazo tumezionja siku hizi mbili hizi. Okay, ngoja basi nifanye hivyo hivyo tu. Siku ya Jumanne nitaenda tu. Naamini utafanikiwa tu na mambo yote yatakuwa sawa. Yaani angalau upate hiyo kazi kusudi uweze kuwalipa hao watu kidogo kidogo, na sio waje wachukue hii nyumba. Tutadhalika sana mume wangu, najua. Nimekuelewa mke wangu. Alizungumza pale Bundala, na huku alikuwa na mbusu kwenye paji la uso na kumlaza kifuani mwake mke wake, na kisha alianza kumchezea nywele zake. Bundala alikuwa akionekana usoni ya kwamba alikuwa akiwaza mbali kweli kweli kutokana na ile hali ambayo alikuwa anapitia kwa muda ule, maana katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kupitia hali ngumu kama ile. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa kichwani mwake, lakini alishindwa kabisa kukata tamaa kutokana na kuwa na familia, halafu yeye ndiye alikuwa ni baba, walikuwa wanamtegemea sana mke wake pamoja na watoto. Sasa kama yeye akikata tamaa, familia yake itakuwa vipi? Kweli wahenga kutoka Njombe kule kwa kina Felix Mwenda walisema kwamba ukizaliwa mwanaume basi ni kupambana tu, na wanaume tumeumba mateso kila siku, na kama wewe ni mtoto wa kiume alafu hutaki kuteseka, basi unatakiwa kupimwa akili na ukaangaliwa vizuri. Labda unaweza ukawa na chembe chembe za kike katika mwili wako kama kina Juma Lokole. Maana mwanaume wa kweli hupimwa kwa kazi na kutatua mambo magumu ambayo yanaisibu familia yake ama jamii yake. Kama wewe ni mtoto wa kiume upo kwenye familia ambayo dada, mama ama shangazi yako ndiye mtatuzi wa kila jambo gumu, basi wewe ukapimwe vizuri kama ni mwanaume kweli ama namna gani. Asubuhi na mapema lilionekana lile basi ambalo lilikuwa limebeba wale wafungwa likiwa linafunga breki mbele ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Walishuka wale askari magereza na kulizunguka lile basi, na huku kamanda msaidizi wa magereza alikuwa anashuka kwenye gari yake ndogo na kuanza kuelekea kwenye ofisi za wizara. Kila mmoja aliyekuwa ndani ya lile basi alikuwa anajiuliza kimetokea kitu gani mpaka wao waletwe huku, na kama lilikuwa ni swala la kuhamishwa gereza, ni kwa nini sasa wamekuja kuchanganywa na hawa wengine ambao nao wametoka magereza mengine? Kila mmoja alikuwa anajiuliza yale maswali kichwani bila kuwa na majibu sahihi tu. Wakati wafungwa wote sasa wakiwa wanachungulia nje, mara alionekana kamanda mkuu wa magereza akiwa anatoka nje ya ofisi, na huku alikuwa anaongozana na waziri wa mambo ya ndani sambamba na mzee Kanda, na kwa alikuwemo waziri wa ulinzi pia. Pale pale kamanda msaidizi wa magereza alishusha saluti nzito mbele ya wakubwa zake na kutulia. Alitulia kikakamavu na huku alikuwa anatoa maelezo kwa mkuu wake. Kazi nzuri sana ndugu zangu, alisikika waziri wa mambo ya ndani akiwa anazungumza, na huku alikuwa analitazama vizuri lile basi ambalo hili lilikuwa limejaa wafungwa tu. Hapa sasa tumkabidhi waziri wa madini na maliasili kwa ajili ya kazi yake. Sisi kazi yetu tumeshamaliza kwa kiasi chake, japo bado tunaendelea kuhitajika. Waziri wa mambo ya ndani alizungumza pale, na huku alikuwa anamgeukia waziri wa ulinzi. Nadhani mimi bado nitaendelea kuwa na majukumu mpaka kuhakikisha ili zoezi linafika mwisho kabisa na kufanikiwa kabisa kabisa, ndipo naweza kusema kwamba nitakuwa nimemaliza majukumu yangu. Waziri wa ulinzi alizungumza pale, na huku alikuwa anajiamini kweli kweli. Basi wakamaliza mazungumzo yao na lile basi sasa likachukuliwa na wanajeshi na kuwafanya wale askari magereza wote sasa warudi kwenye vituo vyao vya kazi, maana kazi yao ilikuwa imeshakwisha tayari.
Mzee Kanda aliingia ndani ya ile basi na kuanza kuwakagua wale wafungwa mmoja baada ya mwingine kwa kuwatazama tu, na huku kiko yake ilikuwa mdomoni kama kawaida, ilikuwa inaendelea kutoa moshi kama gari moshi vile. Na pasafi sana tena kama walikuwa wanajua vile yani. Alizungumza vile mzee Kanda na huku alikuwa anashuka kwenye ile basi. Umeridhika eh? Waziri wa mambo ya ndani akamuuliza vile mzee. Ndiyo, nimeridhika, lakini idadi sio ile ambayo niliagiza mbona? Hilo lisikupatia mashaka kabisa mzee. Wengine watakuwa wanatoka mikoani maana huku wako wengi kweli kweli. Okay, hapo sawa. Alizungumza pale mzee Kanda na huku alikuwa anaingia kwenye magari na muda hukupotezwa kabisa. Wao waliondoka katika eneo hilo la wizara na kuwafanya sasa wakina Hussein ndani ya ile basi wabaki wanashangaa tu baada ya kuona walikuwa wanabadilishwa walinzi kila sehemu ambayo walikuwa wanafikishwa. Hivi jamani wenzangu, mmeelewa chochote ambacho kinaendelea hapa? Hussein mzee wa roho mbaya akauliza vile. Mimi bado sijaelewa hata kidogo, Hasani alijibu vile na huku alikuwa ameweka kitabu chake pembeni. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hapa kuna mchezo anataka kutuchezea hapa. Kama sio tunakwenda kufanyiwa majaribio basi kutakuwa na mission wanataka kutufanyia sisi. Dunga alizungumza vile na huku alikuwa anawatazama tu wenzake. Wewe hapo utakuwa umezungumza ukweli kabisa sasa. Odo akadakia vile. Okay, sawa, sasa hata mimi nimeshaanza kupata picha hapa. Hussein alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama tu mwanajeshi mmoja ambaye huyo alikuwa anamtazama yeye. Angalia chini na ukae kwenye kiti chako. Yule mwanajeshi alimtahadharisha vile Hussein kwa sauti ya kikali hivi. Hussein hakutaka kukaa chini. Alimtazama huyo mwanajeshi ambaye alikuwa ameshika bunduki yake na kuhitaji kumfuata, lakini pale pale aliwaiwa na kushikwa mkono na Hussein, kisha wakatazama na usoni na kupeana ishara kwamba atulie, kaa chini, achana nao, bado mapema sana kufanya hivyo. Hasani alisikika akiwa anazungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa bado amemshika mkono mdogo wake. Hussein alikaa na huku alikuwa anamtazama tu huyo mwanajeshi kwa hasira, na hata yule mwanajeshi naye pia alikuwa anamtazama Hussein kwa hasira kweli kweli, maana aliweza kugundua kwamba huyo bwana mdogo alikuwa na kiburi kweli kweli. Wenye warembo nye, alisikika vile Clement mzee wa matatu akiwaita akina Hussein kichokozi hivi. Acheni msimjibu, Hasani aliwaeleza vile wenzake. Kwa nini sasa? Odo aliuliza vile. Njia pekee ya kumjibu mtu mjinga ni vitendo tu, na hapa tuweze kumjibu kwa vitendo. Mwachie anayezungumza we, lakini mtaona nitakachomfanya. Hasani alizungumza vile na alikuwa anachukua kitabu chake na kuendelea tu kusoma, na Hussein yeye alikuwa anahesabia tasbihi yake na macho yalikuwa kwa yule mwanajeshi tu. Nyinyi ni watoto wa malaya tu ambao wamebakwa ndio mkapatikana nyinyi. Maana yake ni kwamba nyinyi ni haramu tupu yani. Clement aliendelea tu kuzungumza na huku alikuwa anatabasamu na macho yake yalikuwa kwa kina Hussein tu. We mbwa, acha kelele huko, alisikika yule mwanajeshi mkatili akiwa anamfukia vile Clement. Unaotetea wale watoto wa haramu si ndiwe? Clement alimuuliza vile huyo mwanajeshi. Yule mwanajeshi sasa akataka kwenda kufungua mlango aende kumfuata Clement, lakini mwenzake akamzuia mara baada ya kumwona Hussein akiwa anamtazama kwa muda mrefu sana bila kukopesha macho yake. Yule mwanajeshi alitulia mara baada ya kugundua kitu kutoka kwa Clement pamoja na Hussein. Clement akawa anaendelea tu kutoa maneno makali kuwatukana kina Hussein mpaka ikawa ni kero ndani ya basi. Mara akaonekana Kibabu kusimama na kisha kumfuata Clement na kisha akamtandika ngumi moja ya shingo na Clement akazimia pale pale. Ukiambiwa kwamba acha kelele unatakiwa kutii mamlaka. Pumbavu, alizungumza pale Kibabu na alikuwa anarudi kukaa kwenye kiti chake, na basi zima walibaki kimya wakiwa wanamtazama yeye. Lakini Hussein alikuwa akimtazama huyu mwanajeshi kwa dharau kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea kuchezea tasbihi yake. Huyu ndiyo Hussein bwana, kijana mkatili kupita hata pacha wake. Unaambiwa ni bora kukutana na huyu kaka yake Kurwa, lakini sio huyu mtu. Ni hatari kweli kweli. Huyu mtu alikuwa akikuweka kichwani, basi ajui kabisa kusahau ama kusamea hata siku moja. Na ndio maana alikuwa anafanya matukio ya ajabu ajabu na hajawahi kabisa kujutia, na kila siku alikuwa anajiona yuko sahihi kabisa kufanya vile. Bora hata Hasani yeye alikuwa na uwezo wa kufanya jambo alafu baadaye anaweza kujutia ama kuwa na huruma, lakini mwenzake hizo alikuwa hana kabisa, na walikuwa nafikia hadi kukosana ama kugombana katika baadhi ya matukio, kwa sababu kaka mtu alikuwa anapenda haki itendeke muda mwingine, lakini mdogo wake alikuwa hataki kabisa hilo swala. Walikuwa wanapelekwa sehemu maalum ili wakawekwe huko, alafu wapewe utaratibu mwingine ambao huu watatakiwa kufuata. Wafungwa wenyewe walikuwa hawajui kabisa wanatakiwa kufanya shughuli gani, maana hata wao hawakuambiwa kabisa. Zaidi waliokuwa wakijua shughuli nzima ya wao wafungwa walikuwa ni mawaziri pamoja na huyo mzee Kanda basi, lakini hao wengine Walikuwa wanakamilisha tu amri za wakubwa zao bila kueleza wanatakiwa kufanya kitu gani, na kila walipokuwa wanajaribu kuuliza kusudi wajue, walikuwa wanakutana na vitisho vizito mpaka kuambiwa kama wanahitaji kupoteza nafasi zao basi waendelee kuuliza na kutaka kujua kweli. Hii ndiyo treni ya Kigoma. Ukitaka kujua nini kinachoendelea, tunakwambia tulia, acha kihelehele ili mambo yaweze kuendelea. Na ukijifanya kudadisi sana, nenda station ukakate tiketi na wewe uwe miongoni mwa safari hii ya treni ya Kigoma siku hiyo ya Jumanne. Mzee Kanda na hawa viongozi wakubwa wa serikali walikuwa wanasafirisha kitu gani mpaka waonekane kufanya siri? Kuna kitu gani kinaendelea kwenye hivi visa vya Bundala pamoja na Joda ambao wao tumeweza kuona wakiwa na haha kweli kweli, ili mradi wasafiri waende Kigoma siku ya Jumanne? Tuendelee kuwa pamoja. Nadhani tutajua kwa nini hawa watu wanahangaika kwenda Kigoma. Tiketi yako unayo? Basi tujumuike Jumanne, tunakwenda Kigoma. Mimi naitwa Felix. Ilikuwa ni siku ya Jumanne asubuhi na mapema sana, kila mtu alikuwa anafurahia kweli kweli ile siku kutokana na uzuri wake. Ilionekana mapema kweli kweli asubuhi siku hii kwamba ilikuwa ni nzuri tu. Kwa upande wa Mzee Kanda, yeye alikuwa anaonekana akiwa anateta jambo na waziri wa ulinzi, waziri wa mambo ya ndani pamoja na waziri wa madini pamoja na maliasili. Walikuwa wamekaa nje ya ofisi ya waziri wa madini na walikuwa wanaonekana wanamalizia maongezi yao ili kusudi kazi ianze kufanyika. Je, hawa watu walikuwa na shughuli gani mpaka waonekane kushirikiana kwa kila hali namna hii? Na kuna kitu gani kilichokuwa kinaendelea katikati yao? Maana inaonekana kabisa kama kuna siri nzito walikuwa naificha baina yao. Je, unayo tiketi ya Kigoma wewe? Basi kama huna, wahi station ya haraka ukate tuweze kujua kila kitu kwenye safari yetu ya Kigoma. Hapa sasa jamani, kila kitu kinatakiwa kufanyika kwa umakini mkubwa kweli kweli, maana tunakwenda kumaliza tatizo lililokuwa likimsumbua kichwa Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu. Alisikika waziri wa madini na maliasili akiwa anazungumza vile. Nadhani hata yeye mheshimiwa pia rais atakuwa amesubiria kwa hamu kweli siku ya leo. Waziri wa ulinzi naye akasikika akiwa anachangia maongezi yale. Lakini hiyo mnajua kabisa kwamba ni hatua tu ya awali, maana kazi yenyewe inakwenda kufanyika Kigoma kule kule. Tusijisahau na kuzania kwamba tumeshamaliza kazi na wakati ndio kwanza tunakwenda kuianza. Mzee Kanda alizungumza pale na huku alikuwa anavuta kiko yake kama kawaida. Unalozungumza Mzee Kanda ni jambo la kweli kabisa mzee. Waziri wa madini alidakia vile. Kwa hivyo inatakiwa sasa tuendelee kushirikiana bega kwa bega mpaka mwisho wa hili zoezi. Kanda aliendelea kusisitiza vile na huku moshi ulikuwa hewani kutoka kwenye kiko yake. Wale mawaziri walikuwa na kerekwa kweli kweli na moshi huu, lakini ndio watafanya kitu gani? Maana ilionekana wazi kabisa kwamba huyo mzee ndiye waliokuwa wanamtegemea kwenye hiyo kazi waliokuwa wanataka ifanikiwe. Je, hii ni kazi gani? Ni kazi gani wanayotaka huyo mzee aifanikishe? Mimi na wewe bado tuko gizani tu, hatujui ni nini kinachotaka kukamilishwa na hawa watu. Walipomaliza kikao chao sasa, kila mmoja aliingia kwenye usafiri wake na alionekana Mzee Kanda kushare usafiri mmoja na waziri wa madini. Itanibidi mimi sasa na kamanda msaidizi wa magereza tuwe tunatangulia kwenye mikoa husika kwa ajili ya kuandaa wafungwa wengine waliobakia kusudi kukamilisha idadi ambayo imebakia. Waziri wa madini alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama tu Mzee Kanda. Na tena nilikuwa nahitaji kuuliza hilo hilo swala, ni vizuri umeniwahi. Mzee Kanda alidakia vile na huku alikuwa ameweka tumbaku kwenye kiko yake vizuri. Kwenye hilo naomba uondoe mashaka kabisa mzee, maana mimi nimeamua kulivalia njuga. Basi wewe hupaswi kabisa kuwa na mashaka yote yale. Ninachokitaka mimi kazi yako pindi utakapokuwa naifanya isiwe na ugumu wote ule mzee wangu. Sawa sawa, nadhani hii kazi itamalizika mapema kwa sababu ya ushirikiano wenu ambao ninaupata. Usijali kabisa mzee, alizungumza pale waziri, na huku alikuwa anashusha kioo mara baada ya kuona moshi wa tumbaku ulikuwa umezidi ndani ya gari. Mzee Kanda wala hakulijali kabisa hilo. Ndio kwanza alikuwa anazidi kulipuliza tumbaku lake kwenye kiko, na kila muda alikuwa na kijiti chake cha kuchokonelea pindi anapoona kama moshi haumfikii vizuri kinywani. Huyo mzee bwana alikuwa na kera kweli kweli, na hata kama ndio wewe huo umepata wasaa wa kukaa naye, basi inawezekana ungekuwa umeshamtwanga makonde ama umeshakorofishana naye kitambo kabisa. Na kila ambapo namkuta mzee huyu, basi lazima utamkuta yuko na kiko yake mdomoni tu na moshi ukiwa unafuka hewani muda wote. Basi alikuwa anaendelea tu kulivuta tumbaku lake, na huku waziri alikuwa yuko busy tu akiwa anatazama nje, ile mradi tu kupisha ule moshi wa tumbaku uliokuwa umetawala ndani ya gari. Kwa hivyo sasa kila kitu umebeba au?
Rehema alisikika akiwa anamuuliza vile mume wake Bwana Bundala, ambaye huyu alikuwa ameshanyanyua begi lake na kuliweka mgongoni. Ya, kila kitu nimeshakiweka kwenye begi tayari. Na vyeti vyako na nyaraka zako zote muhimu umechukua? Ya, vyote ninavyo, Bundala alijibu vile na huku alikuwa anamkumbatia mke wake na kuaga watoto zake. Mimi nadhani hiyo pesa niliyokuachia itatosha kwa huu muda wote ambao nitakuwa safarini. Jitahidi sana utumie vizuri, kwa maana kwamba hela yenyewe nimekopa tu mpaka nitakapopokea mshahara wangu wa kwanza, ndio kusudi nianze kulipa na mambo yaanze kwenda sawa. Hilo wala usijali kabisa mume wangu, lakini ndio ukumbuke huko nyuma umeacha watu, sio mpaka tukutafute sisi. Sawa, lakini kunikumbusha ni muhimu hilo. Mimi ni binadamu, najua mke wangu, kusahau tumeumbiwa sisi binadamu. Yana ndio mpaka usahau familia yako kweli mume wangu? Inawezekana ndio. Bwana wefanya wae, maana hata tiketi hauna hapo. Unatakiwa ufike mapema pale stesheni kwa lengo la kuyasoma mazingira kusudi uweze kusafiri. Basi wacha mimi niende. Mbaki salama na watoto mke wangu. Alizungumza vile Bwana Bundala na huku alikuwa anakumbatiana tu na mke wake. Mara baada ya kumaliza kuagana na familia yake, Bwana Bundala sasa alitoka nje ya nyumba yake na kichwani alikuwa anaonekana kuwa na mawazo mengi kwa sababu hakuwa hata na tiketi, lakini alikuwa anaamini kwamba anakwenda kusafiri vizuri tu. Lakini sasa kilichokuwa kinamuumiza kichwa Bwana Bundala ni kwamba ataweza kusafiri vipi bila kuwa na tiketi. Na hapo hapo sasa tukumbuke kwamba anatakiwa Ijumaa awe ameshafika kwenye kituo chake cha kazi Kigoma kuripoti, na kama asipofanya hivyo basi safari yake atapewa mwalimu mwingine. Na usafiri wa treni kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma sio siku moja, na sasa tayari ni Jumanne. Akikosa leo itakuwaje? Unayo tiketi ya Kigoma? Karibu sana, tujiandae na safari ya Kigoma. Ilikuwa ni shamra shamra za safari kwa kila ambaye alikuwa anahusika kwenye hii safari ya kwenda Kigoma siku hii ya Jumanne. Na huko sasa ilikuwa ni kwenye upande wa familia ya Bwana Joda pamoja na mke wake Diana. Walionekana watoto zao ambao walikuwa watuli kabisa kwa kimuhemwe cha safari. Walipomaliza walianza kukusanya mizigo yao na kuchukua baadhi ya vyakula ambavyo hivi walikuwa wameviandaa kwa ajili ya kula njiani. Walikuwa wameandaa kuku wa kukaanga, nyama ya ng'ombe iliyokuwa imekaushwa vizuri sambamba na chapati za kusukuma pamoja na maandazi, na huku alikuwa amebeba chupa za chai sambamba na maziwa pia. Ilikuwa ni safari kweli kweli, yani asikwambie mtu kabisa. Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa treni ni mwendo wa hatari kweli kweli, na ukifanya mzaha unaweza kutumia hata wiki kama reli itakuwa ina itirafu njiani. Walipomaliza kujiandaa walitoka nje na huku wakiwa na watoto zao wale mapacha waliokuwa wanatakiwa kwenda kufanywa tambiko la kimila sambamba na yule mwingine ambaye huyu ndiye alikuwa amezaliwa peke yake. Walienda mpaka nje kwenye bajaji iliyokuwa inawasubiria na kisha walipandisha mizigo yao na kuingia ndani yake bajaji. Umekumbuka kubeba tiketi? Mke wake na Bwana Joda alimuuliza vile mumewe. Kila kitu nimeshabeba, sijui kwa upande wako wewe. Mimi niko sawa. Haya basi dereva, tunaweza kuanza safari. Joda alizungumza vile kama kumpatia ruksa dereva wa bajaji kusudi waondoke. Bajaji iliondoka kwenye mazingira ya nyumba yao na ikiachwa imefungwa na hakukuwa na dalili la kwamba kuna mtu alikuwa amebaki. Lakini wakiwa wako njiani kasikika simu ya Joda ilikuwa inaita. Alionekana Joda alikuwa anachukua simu ile na kisha kuitazama. Dula? Joda alizungumza vile na huku alikuwa anapokea simu ile. Bro, vipi nimechelewa kufika bwana? Alisikika vile Dula. Usijali, funguo nimekuwekea pale kwenye ile ndoo ya maua pale, ukifika utaichukua tu, na shemeji yako amekuachia kitoweo hapo, utajisevia leo usiku. Haya bwana, mwambie nashukuru sana, niwatakie safari njema pia huko Kigoma. Haya, tunashukuru sana bwana Dula. Basi mimi nitaenda jioni, acha tu niendelee tu na shughuli zangu hapa. Haina shida, haina shida bwana Dula, alizungumza pale Joda na huku alikuwa anakata simu na kuiweka mfukoni. Anasemaje? Mke wake alimuuliza pale bwana Joda. Anasema kwamba nashukuru sana kwa kitoweo ambacho umemwachia. Na ninavyomfahamu shemeji yangu ile anavyopenda kula. Hapana kabisa. Yaani anapenda nyama yule kama Felix Mwenda tu. Mnajua na nyie mtu na shemeji yake sio bure. Joda alizungumza vile na huku alikuwa anawatazama watoto wake tu. Hivyo hao mabwana ina maana kwamba wanatuona kama maua hapa stesheni au namna gani? Alisikika vile Kaluma akiwa anauliza na huku alikuwa amekaa kwenye viti vya kupumzika hivi. Kwa nini unasema hivyo kaka? Yusufu akamuuliza vile Kalumo. Naona tumekaa tu hapa na treni tunaiona mbele yetu ile, na wanakuambia kwamba hawajaruhusu kuingia. Ni kwamba muda bado ndugu yangu, tusubirie na kila kitu kitakuwa sawa tu. Ah, Wengine tuna kimuhemue bwana cha safari. Nataka leo nikishaingia tu nikazikomeshe bia we kule kule kwenye treni. Na kaka hapo tumeshalewa, nataka tena kwenda kuongeza unywaji mwingine uleo mara mbili mbili. Hapana bwana, mbona sielewa kabisa. Yaani hii yenyewe unaiona hapa ni ya jana. Leo hii bado sijanywa kabisa. Yaani hapo nasema kwamba hujanywa kabisa hapo? Ndio. Yaani sasa ni kudanganya ndugu yangu. Wakati Kalomo akiwa anaendelea tu kuzungumza hivyo na Yusufu kwa lugha yake ya Kilevi, alionekana yule bouncer ambaye tuliweza kumuona siku ile ya ukataji wa tiketi akiwa anaingia na kuweka begi lake chini pembeni na kiti ambacho alikuwa amekalia Kalomo pamoja na Yusufu. Habari zenu? Aliwasalimia vile. Nzuri tu. Wote wawili walijikuta wakiwa wanaitikia kwa pamoja. Vipi, mbona watu wako nje nje na treni ipo tu? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Wanadai kwamba inafanywa usafi bado bado kwanza. Yusufu alijibu vile na ukweli kwa anamtazama tu yule ambaye alikuwa ameuliza swali. Basi huku watu wanaendelea tu na mazungumzo huku na kwa abiria wengine walikuwa wanaingia stesheni na huku walikuwa na mizigo yao kama kawaida. Kila mtu alikuwa anafika na paki na kushangaa mara baada ya kuona treni imetulia tu, na huku watu wote walikuwa wako nje wakishangaa tu. Na wengine waliokuwa wanaonekana kuwasili hapo walikuwa ni wale ambao walikuwa wapo kwenye foleni siku ile ya kukata tiketi, na wengi ndio wale waliokosa tiketi za Jumapili na kuambia kwamba wakate tiketi za Jumanne ambayo hii ndio siku ya safari imewadia. Hapa sasa ndipo tunapoanza kupata maana halisi ya simulizi yetu ya treni ya Kigoma. Kwa nini imeitwa hivyo? Basi tuungane kwa pamoja ili tuweze kujua kilichomo ndani ya treni ya Kigoma ni kitu gani. Bila shaka hata wewe tayari una tiketi yako ili kuungana na sisi tuweze kuchunguza kujua ndani ya treni ya Kigoma ama ndani ya safari hii ya Kigoma kuna kitu gani. Mambo yalikuwa yanaanza kunoga kwenye hiyo stesheni, maana kila msafiri aliyetakiwa kusafiri hiyo siku alifanikiwa kuwasili kasoro tu Bwana Joda na familia yake ambao hawa walikuwa ndio kwanza wako njiani na wao wakija kwenye eneo hilo hilo la tukio. Huko getini sasa, sehemu ya kuingilia ndani stesheni, alionekana Bundala akiwa anazungumza na mlinzi ambaye huyu alikuwa ameweka uso wa mbuzi kweli kweli kwa watu waliokuwa wanataka kuingia bila kuwa na tiketi. Yaani hapa nakwambia kwamba huwezi kupita kabisa ndugu yangu kama huonyeshi tiketi yako. Mlinzi alizungumza vile na alikuwa anamzuia jamaa ambaye alikuwa anataka kupita bila kuonyesha tiketi, lakini kwa bahati nzuri akamuonyesha na kumruhusu aingie. Mimi ni msindikizaji mkuu, kuna kakaangu hapa ameingia huko amesahau mzigo wake, ndio nataka nimpelekee huko ndani. Bundala alikuwa anajitetea vile. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo kabisa ndugu yangu, sawa? Kama unajua kaka yako yumo humo ndani, acha mzigo wako alafu nenda kamtafute uje naye hapa ili kusudi achukue mzigo wake. Mlinzi alikuwa anazungumza vile na alikuwa anaachana na Bundala na kisha akamsukuria Joda ambaye huyu alikuwa amefika pamoja na familia yake. Tiketi zenu ziko wapi? Aliwauliza vile mlinzi. Hizi hapa, Joda alijibu vile na huku alikuwa anamuonyesha mlinzi tiketi. Wakati ule alikuwa anaonekana Bundala kupata mbinu mbadala sasa. Ah, kaka, kumbe ulikuwa bado hujaingia, alizungumza vile bwana Bundala na huku alikuwa anamsaidia mizigo Joda na kutangulia ndani, na huku Joda yeye alikuwa anabaki anashangaa tu na kumtazama mke wake. Hakuwa na jinsi, iliwabidi tu amfuate Bundala ambaye huyu alikuwa amekwisha ingia ndani na mizigo na kumfanya mlinzi abaki anamshangaa tu Bundala ambaye huyu alikuwa anazidi kuingia ndani zaidi. Oh, kumbe huyu jamani mdogo wako alikuwa ananililia hapa eti umesahau begi lako, umesahau begi lako, nikawa nasema kwamba onyesha tiketi ndio uingie. Mlinzi alizungumza vile na kisha kumfanya Joda azidi kupatwa na mshangao zaidi. Hebu twende, mume wangu asije kwenda mbali na mizigo yetu. Mke wake alimnong'oneza vile bwana Joda, na huku alikuwa anatangulia kwenda ndani kumfuata Bundala ambaye huyo alikuwa anazidi kutokomea ndani tu na mizigo ile. Walipofika ndani sasa, mahali ambako alikuwa amesimama Bundala, walisimama na wao pia, na huku alikuwa anakagua mizigo yao. Da, kusema kweli nashukuru sana kaka, maana bila wewe nisingeweza kabisa kupita pale getini pale. Usijali kabisa ndugu yangu, na nashukuru sana kwa msaada wako kwa mizigo pia. Joda alijibu vile na huku alikuwa na pia na mkono na Mr. Bundala. Usijali kabisa kaka, basi ngoja mimi niwaache. Alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka zake. Wakati ule Bundala pia anaondoka zake na kumwacha Joda na familia yake wakiendelea kupanga panga mizigo yao vizuri. Upande wa pili wa stesheni ilionekana injini ya treni ikiunganisha baadhi ya mabehewa ambayo haya yalikuwa kwenye reli ya pili. Watu huku walikuwa wametulia tu na huku walikuwa wanajaribu kuiona treni ilikuwa inasogea mbele mara irudi nyuma, ili mradi tu mabehewa yapangwe vizuri na mwisho wa siku safari iweze kuanza.
Wafanyabiashara nao pia walikuwa wanaendelea tu na biashara zao za kuuza mikate, chupa za chai, wengine walikuwa wanauza vikombe na baadhi ya vitu ambavyo hivi walikuwa wanaona kwamba wasafiri wengi wanapenda sana kununua pindi wanapokuwa kwenye safari. Litachukua muda gani hili zoezi kuweza kukamilika? Alisikika yule bouncer aliyekuwa anaitwa Maburuku akiwa anamuuliza vile Dula Muha ambaye huyo alikuwepo naye siku ile wakati wanakata tiketi. Nadhani aliweza kuchukua muda mrefu sana. Dula Muha alijibu vile na huku alikuwa anakaa kwenye benchi na kutazama saa yake tu. Vipi, ndo mara yako ya kwanza kabisa kwenda Kigoma nini? Dula Muha aliuliza vile. Ndio, wala hujakosea kabisa. Huo basi nikukaribishe sana, maana kule ni kwetu kabisa kule. Na basi ni jambo jema sana kwa kumpata mwenyeji. Alizungumza vile na huku alikuwa anapeana mikono. Wakati wao wanaendelea tu kufahamiana na huku abiria wengine walikuwa wanazidi kumiminika ndani ya stesheni. Upande wa pili bwana alionekana mzee Kanda alikuwa anafika na mizigo yake na kisha akaenda kwenye sehemu maalum ambako ndiko mabewa yake mawili yalikuwa yamewekwa. Yalikuwa na mabewa mawili ambapo moja lilikuwa ni kama bewa la abiria wa kawaida na jingine lilikuwa ni kama ni container fulani, lakini ndani kulikuwa na bewa lenye vitu ambavyo hivi unaweza kusema kwamba ni buffet. Kwa wale wataalamu wenzangu wa huu usafiri wa treni nadhani watakuwa wanajua naposema buffet, lakini kwa wale ambao hawajui nini maana yake ni kwamba ni sehemu ya kupata chakula sambamba na vinywaji ndani ya treni, ama unaweza kusema kwamba mgahawa kwa lugha ya Kiswahili ama restaurant kwa lugha ya Waingereza kutokea Njombe kule kwa kina Felix. Mzee Kanda aliingia kwenye ile behewa ambalo lilikuwa lina kama giza kila kona na lilikuwa ni refu kweli kweli, na kisha alikwenda kusimama katikati akionekana kukagua kagua kila kona ya madirisha ambapo hapo yalikuwa yamefunikwa na mapazia mazito ambayo hayakuruhusu hata mwanga kuingia ndani, na hata hayo madirisha yake pia yalikuwa ni madogo madogo kweli kweli na yalikuwa yako kwa juu hivi. Alipomaliza kukagua ndipo sasa alipokwenda kusimama nyuma ya lile behewa na kisha akaukagua ule mlango aliokuwa umefungwa kwa vyuma maalum ambavyo hivi hakuna kiumbe chochote ambacho kingeweza kufungua. Alitikisa kichwa mara baada ya kushika na kutikisa kuashiria kwamba alikuwa amekubali ule uimara wa vile vyuma. Hakika wamefanya kile ambacho niliwaelekeza, alizungumza pale mzee Kanda, na huku mzee wa watu akiwa anapuliza kiko yake mdomoni kama kawaida. Alitazama kwa makini na kisha akatoa begi lake lililokuwa begani mwake na kuliweka juu ya meza moja kubwa ambayo hii ilionekana kuwa kama mbele ya kagrosari fulani hivi, na kisha alianza kutoa vibuyu vyake alivyokuwa anavijua mwenyewe. Vilikuwa ni vibuyu vipatavyo 10 hivi na vyote vilikuwa vina rangi aina yake. Hakuna hata kimoja kilichokuwa kinaonekana kufanana na kingine, japo kuna baadhi vilikuwa vinashabia na rangi. Huyu ndiye mzee Kanda bwana. Hao wengine wanawasikia huko mitaani ni wa kuchora tu, lakini mwenyewe ndiye huyu hapa ndani ya hili behewa. Haikufahamika kabisa haraka haraka alikuwa akitaka kufanya kitu gani, maana alikuwa anaonekana kwamba yuko makini kweli kweli kuliko hata umakini wenyewe. Alipomaliza kuvitoa vile vibuyu, akaanza kuvuta moshi wa tumbaku kutokea kwenye kiko yake na kukipuliza kimoja kimoja, na mara baada ya kufanya hivyo sasa alichukua baadhi ya majani mabichi yenye rangi ya kijani kwenye begi lake, alianza kuyatafuna na huku alikuwa amekunja sura kuashiria kwamba majani haya yalikuwa ni machungu kweli kweli. Aliyatafuna kwa muda na kisha akaanza kutemea vile vibuyu mpaka alipomaliza kuvitemea vyote. Alisimama na huku alikuwa anatabasamu na kufungua tena begi lake. Aliingiza mkono kwenye ile begi na kisha akatoa usinga mweusi, akaanza kuutazama kwa makini na kuunyanyua juu kwa mbwembwe zote kweli kweli. Alipokuja kuutoa chini moja kwa moja sasa alikwenda kukichapa kibuyu cha kwanza na chenyewe kikatikisika na kisha kikawa kama kinazunguka juu ya ile meza hivi, na kilipokuja kutulia kikaanza kutoa moshi uliokuwa unafanana kabisa na ile rangi ya kile kibuyu. Mzee Kanda alikitazama na ule moshi ulikuwa unazidi kwenda hewani, ulikuwa unatanda kwenye ile eneo, na mwisho wa siku sasa ukaenda kuganda juu sawa na uso wa mzee Kanda. Mara baada ya kuganda kwa muda ukawa unatengeneza kitu kama umbo fulani la binadamu, na huku ile umbo lilikuwa linamtazama mzee Kanda usoni kwa umakini kweli kweli. Baada ya sekunde kadhaa sasa ule moshi ulitawanyika, ulikwenda kwenye kiti kimojawapo kilichokuwa kinapatikana kwenye ile behewa na kutulia pale taratibu. Cha ajabu na cha kushangaza, mara baada ya ule moshi kutulia kwenye kile kiti, alianza kuonekana mwanamke mmoja mzuri mwenye asili ya Kiarabu, na kwa alikuwa na macho makubwa makali na amevaa gauni lililokuwa na rangi kulingana na rangi ya kibuyu ambacho alikuwa ametokea. Mzee Kanda aliendelea tu na mambo yake kama alivyokuwa anafanya kwenye kibuyu kile cha kwanza, basi ndivyo ambavyo alikuwa anafanya kwenye vibuyu vingine vyote vilivyokuwa vinafuata. Mambo yalikuwa ni yale yale tu kwa kila kibuyu, na walitoka wanawake wenye kila asili ya mataifa ambayo wanajua wewe. Maana alionekana msichana wa Kihindi, alionekana msichana wa Kichina, Kiafrika, Kizungu na hata wengine walikuwa hawajulikani kabisa ni asili ya mataifa gani, maana walikuwa wakionekana ni mchanganyiko kabisa. Lakini wote hao unaambiwa kwamba walikuwa ni majini ambao Mzee Kanda alikuwa anahitaji kwenda kuwatumia kwenye hiyo kazi yake ambayo alikuwa amepewa na serikali. Na tena unaambiwa kwamba alikuwa ameahidiwa pesa nyingi mno endapo kama atafanikiwa kwenye hiyo kazi. Je, kazi hii ni kazi gani ambayo Mzee Kanda alikuwa anatakiwa kuifanya? Maana mpaka sasa hatujajua kabisa na hatujadokezwa kabisa hiyo kazi. Cha zaidi tunaona watu tu wanapita huku na kwenda kule bila kutueleza kazi yenyewe maalum. Unayo tiketi ya Kigoma? Treni yetu ndo kama hii hapa. Ina mizigo ya Mr. Kanda pia ambayo ni mabehewa pamoja na hili kontena. Karibu sana kwenye safari yetu tuweze kujua. Wale wasichana sasa walionekana wakiwa wanakaa kwenye viti na huku kila mmoja alikuwa anamtazama tu Mzee Kanda ambaye huyu alikuwa amesimama mbele yao akiwa anainamisha kichwa chao kwa hisia kali kweli kweli. Walikuwa na wasichana 10 kama ambavyo ilikuwa idadi ya vile vibuyu. Walikuwa wamevaa magauni aina moja wote, lakini kasoro rangi ndio yalikuwa yanatofautiana. Lakini katika hao wasichana 10 ni mmoja tu ndiye hakuwa amevaa gauni. Alikuwa amevaa Kiafrika na hata muonekano wake alikuwa ni msichana mweusi mwenye uzuri wa asili. Unaambiwa kwamba hawa wasichana wote walikuwa ni wazuri kupindukia na hakuna hata mmoja alionekana ni mbaya ama watoto wa mjini, na kuambia kwamba mwenye sura za baba zao. Hawa bwana walikuwa ni pisi kali kweli kweli wote. Yule msichana sasa mweusi ama jini mweusi, yeye alionekana muda wote kununa tu. Alikuwa haonekani kabisa kutabasamu wala kucheka, na alikuwa anaonekana ni mkali sana kuliko hata wale wenzake. Alikuwa muda wote amemkazia tu macho Mzee Kanda, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kana kwamba kuna kitu alikuwa anakiona kwake. Mzee Kanda aliinua uso wake na kuwatazama wale wasichana waliokuwa wametulia tu. Waliinamisha vichwa vyao kwa ishara ya heshima na kisha wote wakamtazama yeye. Pale pale sasa Mzee Kanda aliinua ule usinga wake na zile pazia zikapanda hewani kichawi na kuwafanya wale wasichana sasa waone nje ambako kulikuwa kuna watu wengi wakiwa wanasubiria kupanda treni. Bwana we, kilichokuja kutokea hapo ni hatari tupu humo ndani. Maana wale wasichana walionekana kuchanganyikiwa mara baada ya kuwaona wale watu. Walibadilika maumbo yao na kuwa watu wa kutisha na sura mbaya hatari. Yaani tangu dunia imeumbwa hawajawahi kabisa kutokea watu wenye sura mbaya za kutisha kama walivyokuwa hao wadada 10. Kila mmoja alikuwa anatamani kung'ang'ania dirisha na kutoka nalo nje, lakini ndio kwanza walikuwa wanashindwa kutokana na uimara wa yale madirisha sambamba na vioo vyake. Yaani walikuwa ni viumbe ambao ile mradi wapo hapo tu, na walionekana kuwatamani sana binadamu, na hiyo ilionekana mara baada ya kuwaona wakiwa wanaendelea tu na shughuli zao pale nje. Mara baada ya dakika moja sasa Mzee Kanda akashusha ule usinga wake chini, na pale pale pazia zote zikashuka chini na kuleta giza kama awali, na wale wasichana sasa wakatulia na kumtazama tena Mzee Kanda ambaye huyu alikuwa anatabasamu tu muda wote. Mara baada ya hapo sasa Mzee Kanda alikusanya vitu vyake na kuviweka kwenye begi lake, na kisha alianza kupita kwa mmoja mmoja, na huku alikuwa anawapiga vichwani, na kila ambaye alikuwa anapigwa kichwani na ule usinga wa Mzee Kanda, basi alikuwa anabadilika umbo lake na kuwa moshi uliokuwa unafanana kabisa na rangi yake, na kisha akawa anaelea elea ndani ya lile behewa tu. Lakini aliachwa mmoja tu ambaye ni yule msichana mwenye asili ya Kiafrika, na haikufahamika kabisa na kwa nini yeye aliachwa akiwa na umbo lake lile lile. Kwenye hilo behewa naambia kwamba ulikuwa ukiona rangi rangi ama mioshi yenye kila aina ya rangi ikipishana tu hewani. Mengine ilikuwa naenda huku na kule, mara mengine naenda kule, ila mara tu kuzunguka tu. Ukiangalia tu hivi mtu usiyejua kinachoendelea, basi huwezi kujua kabisa hizo rangi zinazoelea hewani kwa kupishana pishana ni majini ya kike yaliyokuwa yamebadilishwa maumbo. Unaweza kusema kwamba ni mapambo tu yaliyokuwa yamewekwa kwenye treni. Basi Mzee Kanda alikwenda mpaka kwenye ule mlango wa kutokea na kisha akaugonga mara tatu na ukaanza kusikika ukiwa unafunguliwa kwa nje, na Mzee Kanda akatoka, na huku alikuwa ameweka ule usinga wake kwenye begi kama kawaida. Lakini huko nyuma, wakati Mzee Kanda akigonga ule mlango, yule jini wa Kiafrika alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli Mzee Kanda kwa jinsi alivyokuwa akigonga, na kisha akayafumba macho yake, ni kama yule jini alikuwa na sari hivi. Hiyo ndio saido ya mimi kutaka kutoka nje, Mzee Kanda aliwaeleza wanajeshi wawili waliokuwa wamesimama nje ya lile behewa kwenye maungio ya behewa la pili ambalo hili lilikuwa lenyewe tu liko sawa na yale mabehewa mengine ya abiria. Mabehewa haya mawili yalikuwa hayajaungwa bado na treni yenyewe. Maana Mzee Kanda aliwaambia wasiunge mpaka atakapomaliza kufanya mambo yake, na aliwaambia kwamba wasiruhusu abiria wengine wapande mpaka yale mabehewa yake mawili yatakapounganishwa. Na kwenye maungio ya hili behewa sasa walikokuwa wamewekwa wale majini na hili lingine, Kulikuwa kumefunikwa kabisa, yani hata mtu wa nje hawezi kabisa kuona kama kuna mtu anatoka kwenye behewa moja kwenda kwenye behewa jingine. Basi mzee Kanda alihama behewa na kwenda kwenye behewa la pili. Alianza kulitazama na kwenye ile behewa kwa ndani sasa walionekana wanajeshi 8 wenye silaha za kutosha kabisa. Wawili walikuwa wamesimama mwanzo kabisa wa mlangoni, wawili wengine walikuwa wamesimama kama baada ya viti vinne, wengine wawili walikuwa wamesimama karibu na viti vingine vinne vya karibia na mwisho, na wawili wengine waliosalia walikuwa wamesimama kwenye mlango wa pili mwisho kabisa. Sasa huko nyuma walikokuwa wale wanajeshi wawili sasa walikuwa wamesimama mlangoni kwenye ile behewa la majini. Walianza kusikia kama kuna mtu alikuwa anagonga mlango, lakini alikuwa akigonga mara mbili hivi anatulia. Wale wanajeshi wakabaki wanatazama na kujiuliza ni nani ambaye alikuwa anagonga humo ndani, na wakati hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa ameingia. Walijiuliza maswali mengi kweli kweli, na kilichokuwa kinawafanya wajiulize maswali kama hayo ni kwamba wakati mzee Kanda anaingia ndani ya lile behewa hakuingia na mtu yoyote, na hata kabla hajaingia wao ndio walikuwa wamekagua na kufunga ile milango yote, na walihakikisha kabisa kwamba hakuna mtu aliyekuwemo humo ndani. Na hata wakati mzee Kanda anatoka hakuonekana kabisa kutoka na mtu yoyote, wala hakuna mtu aliyekuwa anaonekana kubaki ndani ya ile behewa. Sasa ni nani huyo ambaye alikuwa amesalia ndani ya behewa na kuanza kugonga mlango? Walibaki kutazamana tu, na mmoja akawa anataka kufungua, lakini kwa bahati mbaya akaonekana mtoto wa Joda ambaye ni Doto huyo alikuwa anafuata mpira wake uliokuwa umekwenda kukwama kwenye maungio ya yale mabehewa mawili. Je, aliyekuwa anagonga mlango ni nani? Ni yule jini aliyekuwa ameachwa na mzee Kanda kule ndani ama namna gani? Na shida ya yote haya kutokea humo kwenye treni ni ili iwe nini? Mzee Kanda alikuwa na ajenda gani? Alikuwa na kazi gani? Je, una tiketi ya Kigoma? Kama unayo, karibu sana tuweze kujumuika pamoja kufuatilia kisa hiki cha treni ya Kigoma. Mimi naitwa Felix. Tunamsubiri pia Bundala ambaye ameingia bila tiketi. Atapanda vipi treni bila tiketi?